Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Ukweli kuhusu barua zinazodaiwa kujiuzulu, yaani resignation letters zake Smokin Wanjala na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu umeweza kufichuliwa siku ya leo. Baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka huu wa 2022 wenye utata, mahakama ya juu ya Kenya imekuwa uwanja wa vita. Majaji hao saba waliendelea kuunga mkono ushindi wake Dr. William Samoei Ruto, wakitaja ombi la Raila kuwa gushi na kukosa ushahidi wa kutosha. Hata hivyo, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulikanusha uamuzi wa mahakama ya juu ukisema kuwa mahakama hiyo iliafikiwa. Hasa kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikubali uamuzi wa mahakama lakini hakukubaliana na uamuzi wao. Mgombea mwenza wake Martha Karua vilevile alitofautiana na uamuzi huo akisema walikuwa wameathiriwa kweli kutawala dhidi yao. Wakati wa uamuzi huo, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alisema kuwa baadhi ya wanachama walijaribu kuwapigia simu. Walidai kuwa walitaka kugeuza uamuzi kuelekea upande wao. Siku ya jana, barua moja iliweza kusambaa kwamba majaji wa mahakama ya juu Smokin Wanjala na Philomena Mwilu wamejiuzulu. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, headline zake zilisema hivi: Reports alleged that DCJ Mwilu and Justice SmokinWanjala had tendered their resignation days after the Supreme Court verdict. Hata hivyo, leo tume ya utumishi wa mahakama imejitokeza wazi kuhusu suala hilo. Kwa mujibu wa mahakama, barua hiyo ni feki na majaji wa Kenya wamekuwa wakikabiliwa na vitisho vingi kama ilivyofichuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Je, unadhani barua hii imesababisha uharibifu? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.